Jina lako na kile unachotaka kushuhudia tafadhali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Emmanuel Mugisa, natokea Kongo, maeneo ya Bunia. Nashukuru Mungu kunifikisha mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa mwinjilisti Asimwe David kwa kuongozana kufika mahali hapa. Baba, nina ushuhuda yangu ya kwanza. Kwetu tulisumbuliwa na roho ya mauti sana.
Kwenu kwenye familia yenu.
Kwenye familia yetu tulisumbuliwa na roho ya mauti sana.
Sawa.
Watu walikuwa wanakufa ile baada ya ile, ile baada ya ile.
Oh.
Nikafiwa na mama, baada ya mama mdogo akafa.
Ndio.
Baada ya mama mdogo akafa, ndugu yangu msichana wa pili akafa. Baada hapo mama ya mzazi akafa. Baada ya mama mzazi, baada mama ya mzazi wangu akafa, mzazi wangu akafa pia. Hii ikanituma nikaenda kwa wafumu, nikaenda kwa waganga ya kienyeji. Nilikuwa nikifuatilia somo moja katika clip ya Vuka Yordani, nikapata baba ulikuwa anahubiri, ulisema wakati mtu anapoenda kwa waganga ya kienyeji, yani kwa wafumu, kutoka huko atapigwa kupita mara mbili. Kutoka huko kwa wafumu nikapigwa na roho ya ulevi, nikapigwa na hasira, uchumi nitafanya huku na huku haiende, nitakamata pesa, nitatumika nazo, pesa pia inakatika, hata sasa uchumi yangu haiendi mzuri. Njoo wakati ninaanza kufuatilia, nikaanza kufuatilia nini clip ya Vuka Yordani. Siku mwezi wa 10 hapa, wakati ya semina ya nini ya mizimu, nikafuatilia, nikasema mimi pia ninasumbuka na roho ya ulevi na roho ya hasira.
Sawa.
Mke wangu kama kunyumba inakuwa sawa pusu na panya, ugomvi wakati yote. Kama niko maeneo ya kazi ninakaa vizuri, lakini wakati ninafika nyumbani hatuelewane na mke wangu, ikaleta shida mpaka mke atabeba ujauzito, ujauzito inaporomoka, atabeba mara ya pili, mara ya tatu. Ndio nikasema hii mkutano ya Mwanza sitaikosa. Ninaomba lazima mtumishi Asimwe David yuko pale, naomba asimame atupungie mkono. Yuko pale, tuliongozana naye mpaka kufika mahali hapa. Tuko kwa hivi niko mahali hapa.
Kwa hiyo ndio maana uko mahali hapa. Sawa.
Jana wakati nilifika, juzi wakati nilifika, nikasema Mungu, wakati mtumishi wako anaposimama, acha Mungu wewe peke useme nami, mtumishi wako asema hii shida yangu.
Ndio.
Na wakati uliposimama nikaona kabisa Mungu kabisa anakutumia kabisa, na nikajazwa, nikasema Mungu, leo ni siku yangu, ninalipa gharama kutoka Kongo. Watu wengine wanalipa gharama kwa kwenda ona mache kwa Bulaya, mimi nalipa gharama kwa kutafuta kazi yako. Mungu usiniache, uchumi yangu haiendeke. Mungu usiniache, utumia mtumishi wako kama alivyo.
Amen. Amen.
Ndio namshukuru Mungu.
Amen. Ubarikiwe sana.
Amina.
Na Mungu atakutana muda mchache na wewe